Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake. Mambo huko yamekuwa pambe, mambo ni moto, mambo kumekucha. Ili mradi ekaeka. Nimewaleta hivi vibaba. Vibaba viwili. Jamani, dunia ina ekaeka hii, dunia ina mambo hii. Vibaba viwili, lakini lo. Mimi najuaga wanaume hawanaga mambo ya kike hata. Hata iweje, lakini kumbe wanaume siku hizi ndo wana mambo ya kike, ndo wameongoza kuwa na mambo ya kike. Ukiviona vibaba hivyo, vimevaa, vimependeza, eh? Vibaba vinaeleweka, Vibaba vinajifanya watoto wa mjini. Vibaba hivyo ukiviona hivi si vibaba hivi na familia zao, lakini leo hatari, maana hiyo sio kibaba, sio vibaba, hiyo imekuwa kibaba, eh? Maana imekuwa kibaba kinachobeba pishia mshele jamani. Hatari. Wanaume mmekuwa kama mabinti. Wanaume mmekuwa na mambo ya ekaeka, mambo ya kike. Wanaume mmeanza lini mambo ya kutupiana maneno? Wanaume mmeanza lini mambo ya kutupiana maneno? Wanaume mnafanya kutupiana maneno, kujaziana maneno. Kwa nini lakini? Huyu kamtupia huyu neno, huyu kamtupia huyu neno. Kwa sababu gani? Mimi najuaga wanawake ndo wanakuwaga na tabia hizo. Mfano huyu kashatembea na mwanaume wa huyu, huyu alikuwa na mwanaume wake, akaja akaachana naye, akawa na huyu. Ndio wanakuwaga na tabia za kutupiana maneno. Haya na nyie, kitu gani? Nini kimewasibu? Kimewakuta nini? Mmekuwa wanaume kama mabinti. Aloimba Lady Jaydee kumbe kaimba kweli, wanaume kama mabinti. Kwa nini mnakuwa na mambo hayo, mnatupiana maneno, mnarushiana mpira, fulani kafanya vile, fulani kafanya kule? Kwa sababu gani? Mimi hujua mpaka nimeshangaa. Ni kwa sina muda mimi wa kuja kuwachamba kukuwaleta. Mimi kuchambaga chambaga wanaume sana huwaga sitakaga, kwa sababu najua nyinyi ni wazungu, hamnaga mambo ya Kiswahili. Sisi wanawake ndo tuna Uswahili mwingi ulopitiliza. Lakini kumbe lo, nyinyi ndo mna Uswahili tena ule Uswahili kweli kweli, yani ule kama ni Uswahili basi ni Watandale tena kwa Mtogole sijui. Yaani mna Uswahili kweli kweli ulopitiliza, ulokithiri. Kwa nini lakini wanaume wazima mnajishusha, mnajifanya hivyo kwa sababu gani? Basi bwana, niwaambieni kitu. Huyu bwana nani anaitwa Uchebe. Anajiita Uchebe, lakini wa Uchebe wenyewe hata tuone. Wenyewe Uchebe wako huko Dubai, wako wapi? Oman huko watu wana Uchebe wao. Watu unakuta Uchebe mtu mzuri, Uchebe wake umesimama, ndevu zimesimama, ndevu nzuri, ndevu safi zinanukia, unasikia raha tu ukizishika. Nyinyi mnajiita Uchebe, ndevu inanuka jasho, ndevu inanuka upwili, upwilili. Pisheni mimi, hakuna cha Uchebe wala Uchebe ushuzi. Basi bwana, Uchebe huyu alikuwaga mume wake na Shilole. Alikuwaga mume wake na shangazi Shilole. Ikaenda ikaenda, huyu bwana alikuwa anampiga sana Shilole. Kitu sio kitu, bwana anarudi anamfanya yule kama wanahitaji ile ya kufanyia mazoezi, wanaofanyia mazoezi, wanaopigana ngumi. Anamfanya mwenzie ndo kama ile nini sijui anampiga. Anatoka huko jambo sio jambo, bibi akafanya hivi, huyu bwana anampiga yule dada, akaona cha kufia ya nini? Akati yeye ana yake iko kwenye suruali anatembea nayo, na mimi na yangu kwenye dera nazunguka nayo. Ya nini? Kila mtu ana kwake, haijagandana. Nimwache. Basi siku hiyo Shisha akatupostia, nimechoka sana kupigwa mimi. Kwa wote mnaojua, kwa wengi mnaojua nimechoka kupigwa hivi na hivi. Wakaja wakaachana. Kuachana, bibi yule nyota yake kali, nyota yake inang'aa, mganga wake sio muongo, mganga wake fundi. Mupo hajakaa sana akampata Romi macho manne. Sijui mnanielewa. Watu wenye waganga zao mjini. Basi bwana, bibi yule nyota yake inang'aa inawaka, akampata bwana Romi. Bwana Romi naye kaingia nginja nginja. Yaani bwana Romi alikuwa asikila kuambiwa wala. Bwana Romi aliingia nginja nginja. Mimi nampenda Shilole. Shilole nimeanza naye miaka mingi. Mpaka watu wakamsemaga Shilole wakamwambia, kumbe kipindi uko na mumeo ulikuwa una date na Romi, maana kuachana na mumeo tu. Umepata lini? Umepata wengine. Basi Romi kaingia nginja nginja, Shilole kampokea, Shilole akawa naye, Shilole akawa naishi naye, ndoa ikaenda, ndoa nzuri, tukaenda tukala ubwabwa. Basi baada ya muda tena ndo kama mnawasikia juzi ya kuachana, watu wamekuja tena wameachana. Romi naye kafanyaje? Kashindwa. Alipokuwa mshenzi ule kaka kashindwa. Alafu akaposti ile clip kwamba kusema oh, namwachia kijana mwenzangu aendeleze gurudumu. Kwa hiyo namwachia kijana mwenzangu aendeleze gurudumu. Kwa hiyo Shilole mmemfanya yani kama ni sehemu yenu ya kuchuma, Mmefanya yani ni sehemu yenu yani ya kustarehe, kwamba mnaenda mnastarehe, mnamchuna, mnakula vyakula vyake vya Shishi Food, anawahudumia, anawajali, baadaye mnamwacha. Kweli mama watu mnamfanya hivyo eh? Kweli. Na kama mimi ningekuwa Shilole, mimi nasemaje? Mimi huwezi kumkuta mwanaume wangu nafanyeje na mposti. Na kwanza nisingechukua watu wasiokuwa na akili timamu, kwa sababu wao wanaonekana hawana akili timamu. Kama Uchebe hapo yuko gereji, anarusha maneno hapo, anamrushia Romi kwamba naye kaachwa, anasherehekea kuachwa kwa mpiga picha, sio vitu gani anaposti, anarushiana naye maneno. Hivi Uchebe ana akili sawa sawa? Kwa mwanaume mwenye akili sawa sawa hizi akafanya mambo hayo, muone kwanza. Yaani kwa mwanaume ambaye alokamilika hawezi akafanya mambo hayo. Shilole unachukua watu ambao hawana akili, watu ambao akili zao kidogo hazijatimia. Sasa kama huyo unaacha kufanya kazi, wanaburuzana gereji, ana kazi ya kurekodi video, kumchamba Romi kwamba Romi kaachwa. Sawa, kaachwa, kaendeleza gurudumu, kalishindwa, kamwachia kijana mwingine yule alikuja sasa hivi. Lakini yote haya akataka dada yetu Shilole kuchukua hivi vitoto vitoto visivyokuwa na akili. Yaani mimi binafsi unavyoniona, mwanaume mwenye rika naye ambaye nimelingana naye umri, sideti naye ngo mupo. Na alonizidi ndio mzidi umri ndo sideti naye kabisa. Make naogopa mambo atakuja kuwa kama haya. Bora utafute ambaye kakuzidi kidogo, at least amenizidi angalau kiduchu. Afadhali labda atakuwa na akili. Lakini hao wasiokuwa na akili hao, mtu unamchukua mwanaume umemzidi miaka 10. Sawa, mwanaume ukimzidi miaka, mzidi miaka 2, 3, lakini mwanaume unamzidi miaka 5, 6, 7, 10, unategemea nini kitatokea? Kama sio kuja baadaye kufanyiwa mambo kama haya, kama sio kuja kuachwa vibaya akaenda kutafuta watoto wenzie wa saizi yake, ukaachwa vibaya, ukaachwa winji winji. Mtu anatafuta tu watoto wenzie, na mtu mzima shangazi kaja unaachwa. Mtu anachukua mtoto mwenzio mwaka 2000 anaendelea naye. Kwa hiyo jamani, wanawake wenzangu, muwe mnaangalia na wanaume wa kuchukua. Mwanaume ukimzidi, usimzidi miaka 2 3, usimzidi sana, utanyanyaswa. Angalau kidogo unalingana lingana naye. Sasa hapo washamuona Shilole ya watu kwa washangazi, washamuona Shilole ya watu age go, wanamtumia, wanafanya kupokezana mipira. Eti mtu anasema sana mwachie fulani naye endeleze gurudumu. Yaani wanatupiana mipira hivi, ni kweli mnachofanya? Sio vizuri jamani, eh? Sasa kama Uchebe mwenzio kashaachwa, wewe unasherehekea nini kuachwa? Kwani hujawahi kuachwa? Suri nani sana uliishi naye sana, ukaja naye ukafanyaje ukaachwa. Kwa hiyo kuachwa ajabu. Mpaka ukamsherehekee mwanaume mwenzio na umuonee choyo kwamba yeye kaachwa afadhali sio ni nini. Kwani huyo Shilole kawa nani? Kawa Malkia Elizabeth huyo, kwamba ana mihela, kwamba mwenzio akiachwa unaona da afadhali yani. Jamani, Uchebe, mbo acheni mambo ya Kiswahili, acheni mambo ya kutupiana maneno. Mbona mnaonekana watu wazima, mna akili zenu. Nyinyi si wakaka kabisa, mna akili zenu. Mnashindwa kufanya mambo yenu mpaka mkae mtupiane maneno namna hiyo. Inakuwaje mambo hayo? Hebu acheni uswahili wa kutupiana maneno. Kama ukaachwa hata wewe uliachwa pia. Cha ajabu kipi?